AM Online TV.
Sasa pamoja na kwamba mkoa wetu wa Simiyu unazalisha zaidi ya 50% ya pamba yote inayozalisha nchini, lakini tuna dosari moja kwenye mkoa wetu. Tunaelewana? Tuna dosari moja ndogo, sawa? Dosari yenyewe ni hii wanayoita kuzalisha pamba kwa tija, sawa? Yaani ndo shida ambayo tunayo sisi. Tukimaliza hii, tukaimaliza katika wilaya yetu ya Maswa, kila mtu atakuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu wataalamu wa kilimo cha pamba wanasema hivi, wewe mkulima mmoja ukiamua kulima pamba kwa ajili ya ustawi wa familia yako, lakini baadaye na nchi, akili yako yote ikiwa kwenye pamba, miguu yako na mikono yako yote ikiwa kwenye pamba, wanasema kwa ekari moja ukifuata taratibu na kanuni za kitaalamu za kilimo bora cha pamba, unaweza ukazalisha pamba kilo kuanzia 800 mpaka 2500. Mnanielewa vizuri? Kuanzia kilo 800 kwenye ekari moja mpaka kilo 2500. Na tumeshuhudia mwaka jana kuna watu wakulima wametoka Meatu wamezalisha kilo 2000, kilo 1500 kwa ekari hii. Ukaitumia baiskeli hii kwenda kuwaelimisha wakulima wa pamba namna ya uzalishaji wa pamba wenye tija kwa kufuata kanuni bora za uzalishaji wa pamba, ikiwemo na upandaji mzuri, upuliziaji mzuri, uvunaji mzuri. Lakini pia wakulima wakipata pesa wahakikishe sasa wananufaika na pesa hiyo kwa kufanya nini? Kustawisha familia zao.
Naitwa Ali Mabruki, ni mkaguzi wa bodi ya pamba wilaya hii ya Maswa. Leo tumefanya zoezi la ukabidhi baskeli kwa wakulima wawezeshaji wa wilaya hii ambao wakulima wawezeshaji watakaopata baskeli jumla ni 218. 218 watapata baskeli, na lengo kubwa ni kwenda kuwasaidia wakulima kwenye shughuli ya uzalishaji wa zao la pamba, kuanzia uandaji wa mashamba, upandaji, utunzaji wa mashamba kwa maana ya upuliziaji, kuangamiza wadudu waharibifu wa zao la pamba, wakati wa uvunaji, kuvuna pamba safi, mpaka wakati wa kuuza. Lengo kubwa ni wakulima waweze kulima kwa tija, waongeze uzalishaji ili waweze kuongeza kipato na waweze kujikwamua maisha kwa maana ya kuondokana na umaskini. Na haya yote yanafanywa na bodi ya pamba ili kuongeza uzalishaji. Ndio lengo kubwa, tija, uzalishaji. Tija kwa eneo, uzalishaji pia kwa eneo.
Kwa majina naitwa Veronica Paulo, natokea kata ya Jija, ni mkulima mwezeshaji. Nimepewa kitendea kazi baiskeli ambayo itakuwa inanisaidia kuwatembelea wakulima, kuhakikisha uzalishaji wa pamba unaongezeka.
Majina naitwa Rupande Nira, natoka kijiji cha Senani, kata ya Senani, wilaya ya Maswa. Mimi ni mkulima mwezeshaji, nimefika hapa kupata baiskeli kwa ajili ya kuwatembelea wakulima. Shukuru bodi ya pamba vile vile na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia vitendea kazi.
Jina naitwa Marita Sasa, ni mwezeshaji wa Ipililo, kijiji cha Ipililo. Naishukuru bodi ya pamba kwa kutupatia baisikeli na hii itaturahisishia namna ya kuwazungukia wakulima wetu ili kuongeza tija katika uzalishaji wa zao la pamba.
Sita Chamba Ndakama ni mkulima mwezeshaji kijiji cha Zebea. Kweli naishukuru sana serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea baskeli. Tutawafikia wakulima wetu vizuri na kulifanya ili zao la pamba tuzalishe kwa
Kwa majina naitwa Don John Charlie, anatoka kijiji cha Mwamanenge, kata ya Mwamanenge. Namshukuru sana Mama Samia kutupatia hizi baskeli ili tukaweze kuwafundisha wakulima wawezeshaji kwa kupanda mstari.
AM Online.
TV.